Ukawa umepata ujasiri wa kuweza kula moyo mbichi kabisa bado unadundadunda wa mbuzi.
Eh.
Nini kilifuata pale?
Ah, bwana pale zoezi lilikuwa kubwa sababu yani ule usiku ulikuwa usiku mkubwa, unafanyika mambo makubwa ndani yake katika safari yangu ya utafutaji pesa, kutaka utajiri.
Mm. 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 Mm.
Umeona bwana. Kwa hiyo nikakaa kama zombi mzee, si unajua zile nani lamba damu sana.
Yeah. Mm.
Umeona kutoka pale, maana ile ngozi sasa wakachuna ngozi ya mbuzi.
Mm.
Mimi naangalia sasa hapo, mimi nishafanya zoezi langu ambayo ni ule vile vile bado nadunda moyo.
Mm. Ah.
Kweli nikachuna ngozi vizuri, chuna ngozi ile usiku ule inabidi mimi nilalie ile ngozi
Mm. Ya ngozi ya nani ambayo imechoma?
ya ule mnyama huyo mbuzi, nilalie kitandiko cha chini.
Huyo mbuzi sasa. Ah. Mm.
Umeona kweli zoezi likafanyika vile, lakini katika ile ngozi ilochunwa ikakatwa kipande kidogo.
Mm. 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 Mm.
Ile kipande kidogo wakaja wakanifunga kwenye mkono,
Kipande cha ngozi.
kipande cha ngozi kakuja kufungwa kwenye mkono wangu wa kulia.
Mm.
Umeona, nikaa nacho
Yaani ngozi nyingine umekuwa kama tandiko.
nimelalia kitandikio kwenye lile kaburi, si unaelewa?
Ah.
Alafu kipande kidogo kikakatwa, wakaja wakanifungia kwenye mkono hapa, kama unavyoona dawa kwa sisi wa Afrika wengi, hata mtoto anavyokuwa vile anakuwa anafungwa dawa vile
Ah. Mm. Ah. Wengine wanafunga mkononi, kiunoni.
mkononi, viunoni, unajua zile kwa sababu mimi nikafungwa hapa mkononi kweli.
Ah. Mm.
Kalala mpaka mida fulani kama kawaida, ile mishale ya asubuhi na mapema sana, mtu asikuone.
Mm.
Kweli tukarudi kama kawaida, nikaniki kangu sasa, ikabidi sasa nishinde sasa na ile kaniki siku hiyo, maana ndio ilikuwa zoezi la mwisho.
Mm. Mm. Mm.
Nashinda na kanika, wakanifanyia dawa kama kawaida, nifanyia dawa. Sasa ghafla mishale ya mchana mchana, zoezi langu linaendelea la maswala ya tiba kama kawaida.
Mm. Mm.
Nashangaa nyuki hata alipotokea mjomba, nyuki hata alipotokea
Nyuki. Ah. Mhm.
sasa nimevaa kikaniki tu, umeona hapa unaona papo wazi kama kawaida, ni sijavaa kama hivi nguo ya mikono mirefu ni nyuki hata alipotokea mjomba.
Ah. Mm. Okay. Mhm. Nyuki wanafuata nini?
Nyuki kanigonga kwenye mkono, mkono huu tena kulia ambao unafungwa kile kinani.
Ni kundi la nyuki au nyuki mmoja?
Nyuki mmoja hata alipotokea mjomba.
Aha.
Nyuki hata mmoja alipotokea, mimi nikagongwa maumivu, unajua piga kelele sasa leo.
Mm.
Unajua ule mwiba wa nini ile chapu ukatolewa, maumivu makali najikuna pana vimba.
Mm.
Kwa pale vimba kile kingozi nilichofungwa ghafla kikaanguka.
Kimeanguka pale ambapo mkono ambao uliofungwa ndo mkono ambao uliong'atwa.
Na longato ona ile ngozi baada ya kugongwa na yule nanili. Kwa nilivyokuwa najikuna ile kwanza ule mwiba ushatoka.
Ah.
Mwana nilivyokuwa najikuna basi pana vimba.
Mm.
Najua ze kile kingozi kimedondoka.
Mm. Chenyewe
Chenye hamna kufunguliwa hamna nini, lakini ghafla ni kimaajabu kimiujiza.
au kilegezwa, hakijafungwa vizuri.
Akijalegezwa mzee. Yaani umeona kimefungwa kimenitight vizuri.
Mm. Kimekazwa kabisa.
Kimekazwa vizuri. Yaani kilivyodondoka akijanivuka kiteremke kwenye mkono.
Mm. Mm.
Umeshaelewa?
Mm.
Maana kama kutoka maana si unafuna kifungua, lakini kimedondoka, yani kimetoka kimaajabu chini.
Mm. Asa.
Umeona?
Aha.
Alafu mwenyewe yule mzee akaniambia sasa utajiri ndo huo. Utajiri ndo huo. Akasema kile kitendo cha kudondoka hicho kingozi na yule nyuki kwa kugonga tayari.
Mm. Mm. Mm.
Tayari vipi wakati mimi ndio sielewi hata maokoto yenyewe siyaoni hivi vipi tena babu.
Maumivu tu ya nyuki.
Maumivu ya nyuki na vimba.
Ah.
Mzee akaniambia utajiri ndo huo.
Mm.
Akaambia tuingie ndani.
Mhm.
Kuingia ndani wakaanza kunipa nini?
Mm.
Kunipa masharti.
Mhm.
Si umeelewa?
Mm.
Kwanza kunipa masharti. Akaniambia utajiri ndio huo umeshaupata. Umeona hicho?
Ah.
Hicho kinakuwa kwa kijipu.
Kinakuwa kijipu.
Kijipu. Kijipu chenyewe ambacho hakiponi hata ukitafuta dawa vipi.
Mm.
Kijipu ambacho hakiponi.
Yaani pale pong'atwa na nyuki ndipo panakuwa kijipu.
Panakuwa kijipu na vile palipovimba tayari pale, maana palipovimba pale ndo panaanza kutunga usaha.
Mm. Mm.
Si umeelewa?
Aha.
Panaanza kutunga usaha, akaniambia utajiri ndio huo. Si umeelewa?
Yaani sehemu ambayo imeng'atwa na nyuki imetunga tena hata usaha tayari. Eh bwana.
Yaani pale ndo panavimba na ukipagusa hivi maumivu, unajua mtu usaha kidonda, yani ukipata kidonda usaha unavyokuwa Unaona panavuta.
Mm. Yeah.
Kuna maumivu ya kuuma kile kidonda, afu kuna maumivu ya kuvuta. Unajua wewe maumivu unapata kuvuta. Ukipata kidonda chochote, unajua tayari kishatunga usafi, usaha wake wenyewe ushaiva.
Mm.
Umeelewa?
Mm. Yeah.
Kweli? Mimi mzee kunaambia utajiri ndo huo.
Mm.
Hapo ndo kijipu ushakipata na kijipu hicho hakiponi, yani katika maisha yako.
Mm.
Mzee tena kijipu, kijipu hakiponi.
Mm.
Hilo ndo sharti la ambalo litakuwa kwako.
Mhm.
Kila baada ya siku mbili utakuwa unakamua.
Mm. Mm.
Utakuwa unakamua usaha kila baada ya siku mbili.
Mhm. Unaukamua usaha.
Yani wewe kidonda, yani kaniambia kabisa kidonda kiweke mazingira safi hata mtu asigundue. Na mimi kwa kipindi kile nilikuwa navaa nguo kama za design hizi.
Mm. Mikono mirefu.
Mikono mirefu.
Mhm.
Unaelewa?
Na uling'atwa sehemu gani ya mkono hapa?
Mkono ning'ata sehemu ya hapa.
Na hapa kwenye nani katikati hapa.
Kutoka kifundo hichi kwa juu kidogo hapa.
Ah, okay.
Umeona?
Ah.
Kila baada ya siku mbili niwe nakamua usaha. Kila baada ya siku mbili unajua wewe mjomba.
Unaukamua, yani ni sasa unakisafisha kidonda ama unakamua?
Yaani kukamua kwake ndo ni uchukue usaha ule ni unywe.
Ah, ah. Yani unaukamua,
So kwamba sijui usaha sijui utafute wapi wapi, yani usaha wangu mwenyewe ni unywe, yani kwenye kile kidonda nakikamua, nachukua kiglasi changu, kikombe, chui, niko busy yani natulia zangu chumbani, chui, chui, kama unavyokamua ndimu pia basi ndo hivyo hivyo chwa.
yaani unakamulia kwenye kikombe ya. Eh bwana.
Alafu pale mimi naupeleka kinywani.
Sharti gumu
Hilo mbona sharti jepesi mzee.
hilo jepesi.
Hilo la kulala kwenye jeneza mjomba.
Ah, sasa unakunywaje usaha lakini?
Sasa vitu hivyo
Mara ya kwanza sasa unaambiwa hivyo kwamba
oa, kwa mara ya kwanza tunajua bora ile unalala kwenye jeneza nini umetupa nanili, lakini huku kunywa usaha. Unashaelewa?
na usawa kwako mwenyewe unajikamua unakunywa.
Usaha kwangu mwenyewe. Nakunywa. Lakini kabla ya yote hayo ya kufanya hayo ni masharti.
Eh, eh, mm,
Sasa kuna ule utajiri mwenyewe sasa, ule ndo kisababisha ambacho mazingira yangu mimi yakae sawa.
mm,
Mazingira majini yenyewe yanavyotaka.
mm,
Sababu utajiri ni wa majini. Sio utajiri wa kawaida, ni sio utajiri ambao sina nini na nini.
mm,
Yaani huo utajiri ni wa majini. Unajua kuna utajiri wa kuvuta wateja wajae kwako, utapata utajiri, utapata masharti tu.
mm, mm, mm,
Umeelewa? Alafu una utajiri ule wa majini.
mm, mm,
Unaelewa? Utajiri wa majini yani sio utajiri ambao mdogo, mkubwa.
mm,
Manake pale mna ndo kufanya maagano. Ndio maana hata mwanzo ule mzee kaniambia kuna maagano uliyafanya. Haya maagano tunavunja kwa sababu haya maagano ukitaka kufuatilia tena urudi tena kule nyuma, yale yashakasirika anakuua majini haya.
mm. Majini haya.
Kwa hiyo mzee kaavunja sasa maagano haya, na mimi sasa kanitengenezea mengine.
Okay. Mm. Okay.
Si umeelewa? Wote hao mawasiliano kutoka wapi? Kwa majini. Kwa hiyo kila mtu anatumia majini yake.
Kwa majini wao ndio ambao watakupangia kwamba wewe Rajvir utakuwa tajiri, ila kwa sharti hili.
Siri.
Sio kwamba wewe unaenda kusema bwana, mimi nataka utajiri, ile sharti langu nataka liwe la kulala kwenye jeneza.
Nyeza hivi.
Haujipangii wewe. Kwa hiyo pale ni kama unajitoa mwanga, chochote kitakachotokea ni kama unacheza gambo labda tuseme.
Haujipangii wewe. Tokea ni hivyo. Oa bro. Bro, kuna kitu kimoja Watanzania waelewe.
Mm.
Utajiri uko na masharti mengi. Unajua kuna wengine wanalala mpaka na wazazi wao, au mzazi analala na mtoto.
Mm. Mm.
Upo na watu tunawaona na tunawafahamu mitaani humu tunaishi nao bro.
Mm.
Umeona?
Mm.
Kuna wengine ndio hivyo tajiri wake kupita kinyume na maumbile.
Okay.
Wote hao ni masharti wanavyotaka wao.
Mm.
Sio wewe, yani wanavyotaka wao, na wao watakupa utajiri. Wewe si unataka utajiri?
Na vile wanazingatia vitu gani mpaka wakupe hili bwana, wewe utalala kwenye jeneza au wewe utatembea na baba yako?
Wao wenyewe sijajua wanaangalia vipi.
Ah.
Wanaangalia vipi, yani sijajua wenyewe. Kwa sababu wale si majini bwana.
Mm.
Wanaangalia vipi? Ndio kama vile mtu kama mtu unapoingia kwenye brotherhood, nao si ndio hivyo hivyo, lazima angalie nyota yako ikoje, fanye vipi.
Wanakupa mtihani. Kwa mtu mwingine anaweza wapo watu ambao wamekuwa wakilalamikia watu kwamba kapewa sharti jepesi, mimi nikienda nikifanya hilo nitafanikiwa. Kumbe unaweza ukaenda na wewe usipewe lile.
Hakuna maskini na masharti na usipewe hilo. Alafu kitu kingine, sharti huwa unaliona dogo, lakini ile sharti dogo ipo siku utaisahau.
Mm. Mm.
Hizi mali za majini lazima watazirudisha mali zao. Wewe utatumia unavyotaka miaka yoyote utafuata masharti, lakini kuna siku moja tu utateleza na zile mali zao nazirudisha.
Okay.
Ndio mwanzoni mimi si nilikuwa na uwezo mkubwa tu, Lakini nikateleza siku hii moja tu na ikijirudia tena katika maisha yangu, maana ile ilibaki historia, nilipoteza kila kitu katika zile mali zote, nilipoteza kila kitu.
Okay. Moja. Ulipoteza.
Umeona?
Okay.
Maanake ile mali yoyote ununulia kupitia wale hela, kitu chochote ulichokinunua kupitia ile hela kitarudi kwao,
Ukiachana nao na wao wanaondoka na vitu vyao vyote.
wanaondoka na vitu vyao vyote. Na kuta mwingine kama kafa tu ghafla, lakini unashangaa marehemu kaondoka na mali zake, kumbe sio mali za kawaida. Unashangaa vitu vinapotea tu, vinapotea. Kuna watu bro hapo zote tunaendelea na historia yangu ya maisha, lakini nakupa vitu ambavyo vinatuzunguka katika jamii. Wapo watu yani, kuna wengine wamegawa masharti tu ya mboga yao, unajua wewe, mimi kuna mtu namfahamu kabisa, masharti tu mboga,
Mboga yani kwa maana ya mboga za kula ama mboga za
yani kwake yeye awe katika familia yake. Tena jamaa alikuwa na wanawake hawa wawili, wake zake wote, mke mkubwa mke mdogo, yani wasibadilishe mboga yote zaidi ya kisamvu.
wawili.
Yani kisamvu anaweza yule jamaa, kuna kipindi unajua visamvu vinakuwa adimu, yule jamaa atafuta kisamvu, hata ukimuuzia 50,000 ananunua,
Yaani tajiri ana hela lakini yeye anakula kisamvu
ana hela, lakini kwamba yeye kisamvu, mke mkubwa kisamvu, mke mdogo kisamvu, maisha yake yote, iwe sikukuu iwe nini, utapika pilau lakini isiwe na nyama, hiyo kisamvu, haki ya Mungu.
maisha yake yote. Acha bwana Raji. Yaani mtu anakula sasa, si unaichoka mboga moja kila siku?
Ndio maana nakwambia hivi, wewe si utaona sharti ndogo mboga tu kisamvu. Ah, yule bwana bwege yule.
Hiyo sidhani kama unaweza ukatoboa, hilo ni sharti gumu sana.
Wapo. Unajua kule umeona ukizunguka, umesikia, ukizunguka kwa watu wengine ambao walozunguka wanaelewa ukanda wa Iringa Iringa, wapo ndo wa design hiyo.
Katika masharti magumu hilo nao limo. Sasa utakula kisamvu miaka 10.
Mwingine anaweza kukwambia samaki tu, yaani wewe samaki wewe badilisha tu, leo upike samaki wa nazi, leo unga mafuta ukaange, lakini kwamba kwako, yani kwako au sehemu yoyote utakayoenda kutembea huko kuta ugali nyama, ugali si matembele, yani wewe usile. Ugali mchicha wewe usile, yani wewe ni samaki au ya kukaanga, awe samaki wa maji baridi wa maji chumvi, lakini wewe ule samaki tu. Yani wewe unabadilisha, leo unaunga samaki nazi, si unatia maviazi, si unanyanya chungu, utajua wewe.
Sema ni bora huyo samaki wa kisamvu ni wamemwonea.
Hizo zipo katika maisha ukizunguka.
Sasa yani unakuwa na hela, una mali nyingi, pesa nyingi.
Ndugu mtangazaji, hata kama wewe ukitaka tu uwe mkubwa, uwe mkubwa na kampuni unaofanya kazi iwe kubwa, nenda, nakupa connection tu,
Sharti ndio hizo. Ah, hiyo hapana. Hiyo ya kula kisamvu ndio ile mzee.
nakupa connection tu, nafika tu, wataalamu magwiji wapo tunao, nakupa connection hivyo basi bwana.
Mfululiza tu kisamvu ndani ya mwezi sio basi.
Ndo mzee katika mtiririko akanambia inabidi tafute ndoo plain, ndoo ambayo haijatumika, si umeelewa?
Ndoo ambayo plain, yani haina marangi rangi, haina nini.
Yani ndoo, yani kwamba zile ndoo ambazo zinazouzwa zile, si umeelewa? Kwamba hiyo ndoo ndo pale ambapo wewe unapovuna pesa, ndoo ya kuvuna pesa ndoo kubwa ile, mimi ndio navuna pesa, si umeelewa?
Kwenye hiyo ndoo.
Na ile ndoo akanipa dawa, si umeelewa? Zile dawa nakuwa nanyunyiza huku, kuna vitu nakuwa na nanilii nanuia, naongea, kuna maneno ya kijini
Kupitia hiyo ndoo hiyo.
kupitia hiyo ndoo, huku namwaga ile dawa, huku namwaga nini, namwaga ile dawa, umeona?
Dawa.
Kwa nanuia, naongea maneno ya kijini yale, si unaelewa?
Unanuia vitu gani sasa? Yaani unakuwa unanuia vitu gani?
Yani hivyo kunuia manake kuongea, yani manake in short ni kuongea maneno ya kijini, kumuita yule jini fedha, si umeelewa? Yule jini unamuita, kwa hiyo ndo anakuvunia pesa zile. Na anaambia ukiamka asubuhi fungua ndoo, yani unakuta pesa imejaa shendele,
Okay.
pesa zimejaa katika ndoo kabisa, nyekundu nyekundu zile, unakuta siku nyekundu nyekundu, siku 5,000 5,000 zimejaa, si umeelewa?
Kupitia hiyo ndoo hiyo.
Kuna maneno kabisa ya kijini, sema siwezi kunani, si unajua kuyakumbuka nakumbuka, ila ki nanili ki nani zaidi, kwa sababu maneno yale ni mazito, kwa sababu na unaweza ukataja, unaweza kukuharibu.
Wewe sasa unayakumbuka au unayasahau?
Kuna vitu fulani unatakiwa ukamilishe navyo,
Okay, huwezi kuyataja tu.
huwezi ukataja hivi hivi. Kwa vile vitu unatakiwa ukae umetulia, unaelewa? Ukae umetulia, unachukua ile nanili Yale ile dawa, umeona? Ile dawa afu unaweka na unatanguliza hata kuweka shilingi 10,000 tu au 5,000. Yaani kwa hiyo maana unaamua wewe ubadilishe. Unaweka 5,000 pale unanyunyiza na ile dawa.
Yaani ukiweka 5,000 maana yake zinakuja 5,000 5.
Zinakuja tano tano tu ninapokuambia bro. Zinakuja tano tano mpya,
mpya au zinakuja zingine zime
Majini. Majini achana nao.
Viumbe hatari.
Viumbe hatari.
Kwa hiyo ulikuwa unaweka noti za kiasi gani?
Mimi nikiweka 5,000 moja kwenye ile ndoo plain, nikiweka 5,000 moja. Yaani ndo maelekezo alionipa mzee. Nikiweka 5,000 moja nanyunyiza. Mimi nanyunyiza ile dawa yangu. Huku naongea maneno ya kijini. Chacha nikishamaliza pale mimi nafunika ndoo. Mimi naenda kulala zangu.
Baada ya muda gani pesa inatoka?
Kesho yake asubuhi tu.
Ila usaa kunywa ni kila baada
ya siku mbili.
Ila pesa ni kila siku asubuhi.
Pesa kila siku mimi navuna.
Kiasi gani ulikuwa unaweza kuvuna?
Kwa kukitaja bro. Kiusalama ukitaja si unajua zile. Pesa nyingi, wewe plastiki kajaa.
Na hiyo ndio ilikuwa ni ndoo kubwa ama
ndoo kubwa ninavyokuambia, plastiki lita 20, sio lita 10, lita 20.
Lita 20 ile.
Ile unakuta mfuniko ule ukifunua hivi hela inaruka na hela mfuniko ule.
Yaani zinaji nani kama vile watu ambao wanapika zile popcorn.
Zinapokuwa ile. Kwa naongea kuna maneno kabisa hapo. Yaani ni hiyo ni real. So sijui ya kutunga sijui nini, ukienda kwa mtaalamu au ni ukienda kwa mzee. Si unajua kila mtu anavyoenda anaenda kwa staili yake. Labda utakavyoenda bwana mzee mwenyewe atakuelewa, atakunini. Unajua kwenye kutafuta pesa kila mtu anakupa na utajiri anaoweza yeye.
Kweli.
Mwingine atakupa utajiri, mwingine ndio sio utatoa kafara kumchinja mzazi si nini. Si unajua zile. Kwa basi kwa mimi alivyonipa sharti lile, alivyonipa ule utajiri na sharti ambalo la kunywa nini? Kunywa saa. Kwa mimi
Sasa nikukatishe kidogo. Maana nilikuwa na maswali mengi sana hapo. Umesema unakunywa usaa kila baada ya siku mbili na unaukamua.
Siku mbili.
Unapokuwa unaukamua kwanza, unatoka wa kiasi gani? Labda wingi wake ni kama kiasi gani mpaka unasema unakunywa?
Hasa pale wingi sio mwingi sana, sio mdogo sana. Akikombe kama mtu anajua kwa vipimo, sisi tunajua watoto wa Kiswahili tunaelewa. Wazazi wetu pale chota unga kikombe kimoja cha robo au chota vikombe vitatu mchele, ujue hapo mtu nusu na robo.
Okay.
Kwa hiyo kile kikombe cha robo si unakijua kile. Kwa kile kikombe cha robo akifiki nusu, ila kanaishia size fulani ya nusu, karibia na nusu, yani miezi kadhaa.
Yaani miezi kadhaa hivi.
Umeona?
Okay.
Kwa hiyo nikikamua na unatoka kweli, kwa sababu ngoma inajaa. Unajua sema kwa sababu kile na mwili tena mtu hawezi kugundua, afu nilikuwa napiga shati vyangu nini manukato ya kutosha.